Wangapi wamekuja wamejiandaa kupokea kutoka kwa Mungu siku ya leo? Na imani Mungu atakupa haja ya moyo wako. Nasema Mungu atakupa haja ya moyo wako leo. Maana kabla haujaomba Mungu ameshakujibu. Kabla hujatia nia ya kuomba Mungu ameshakusikia. Ninaona mambo mema kwako kwa jina la Yesu Kristo. Basi twende kwenye neno. Nilikuwa namuomba Mungu kwa muda mrefu sana. Unajua Mungu akikuita inachukua muda pia kufika mahala pa kujua nini unatakiwa kufanya. Kuna mtu ananielewa lakini? Na kitu cha msingi sana nilikuwa namuomba Mungu, Mungu nihubiri kitu gani? Unajua huwezi kuihubiri Biblia yote. Sio lakini katika kila mtumishi wa Mungu na kila nabii alipewa ujumbe na Mungu kwa wakati ule. Kuna mtu ananielewa? Ibrahim alimwambia Mungu, toka katika nyumba ya baba yako, nenda mahala nitakapokuonyesha, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Wito wake ilikuwa ni kutoka, na alipotoka calling yake ikawa imekwisha. Kuna mtu ananielewa? Lakini hakuambiwa kuhubiri Ibrahim. Ibrahim hakuambiwa kuhubiri, aliambiwa toka, kwa sababu nataka wewe uzae watu watakaokuja kusimama. Hakupewa mambo mengi zaidi na kujenga madhabahu. Ikasema Ibrahim alipofika pale akajenga nini? Akajenga madhabahu ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Lakini na Mungu akamtokea Isaka, Yakobo na Ibrahim, aliwatokea kama Mungu Mwenyezi kwa jina hili, kwa jina moja tu, kwa sababu walikuwa wameitwa kwa sababu ya specific calling katika maisha yao. Kuna mtu ananielewa? Akasema Mungu akajidhihirisha kwao kama Mungu Mwenyezi. Ilipofika kwa Musa, Musa aliitwa kwa wito mmoja tu, kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. Kuna mtu ananielewa? Mungu akamtokea Musa akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimesikia kuugua kwao na mateso na kazi ambazo adui anawatumikisha, nimeshuka ili niwaokoe, na wewe nenda ndio utakaowaokoa. Si kama mtu ananielewa? Na Mungu akamwambia, katende ishara ambazo nimeweka mkononi mwako, ishara ambazo nimeweka mkononi mwako, na useme maneno yale ambayo nimekuambia. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Kila nabii lazima awe na ujumbe aliopewa na Mungu. Lazima. Nikasoma kwa Yeremia. Anasema tangia ujawa tumboni mwa mama yako nilifanya nini? Nilikufanya nini? Na kabla hujatoka nilifanya nini? Nikutakasa. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Wito wako ni huu. Kazi yako ni kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kupanda na kufanya nini? Na kujenga. Anasema utaenda kwa kila mtu ambaye nimekutuma kwake. Mungu nani katika nani Yeremia anasema kwamba Mungu akanyosha mkono akaweka maneno yake katika kinywa changu kwa sababu ya ujumbe alionao. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Aliitwa kwa sababu hiyo. Aliitwa kwa sababu hiyo. Ukisoma kuna manabii wengi sana ambao waliitwa na Mungu. Kuna Yohana Mbatizaji. Alisema wewe Yohana Mbatizaji utatangulia mbele ya Bwana. Hutafanya miujiza yoyote, hutaponya watu. Kazi yako ni kufanya nini? Ni kutangulia mbele ya Bwana. Ni wito. Na nilikuwa namuomba Mungu, ni kitu gani umenitia kuhubiri? Kuna mtu ananielewa? Ni kitu gani umenitia kuhubiri? Na katika mwaka huu Mungu amezungumza na mimi. Asema nimekuita kuhubiri neema, kuachilia neema, zaidi ya hiyo hapana, hakuna kitu kingine. Kuna Mtu ananielewa? Lakini nimekuita kwa ajili ya kuachilia neema kwa watu. Kwa mtu atakayekuja kwako, yoyote atakayekaa kwako ataondoka na neema. Oh, hallelujah. Yoyote atakayesimama hapa utaondoka na neema, utaondoka na kibali cha kushinda kila jambo ambalo hukuweza kufanya, utaondoka na neema hiyo. Unajua kuna mafundisho ambayo tumefundishwa pia yametufanya tudumae. Kwamba unaambiwa ili kusudi Mungu akubariki ni lazima uwe mtakatifu. Utakatifu ni mchakato. Sema mchakato. Utakatifu ni nini? Ni mchakato. Huwezi kuwa mtakatifu leo. Huwezi kuwa mtakatifu kwa wiki nzima. Unakuwa katika utakatifu. Sijui kama mtu ananielewa, lakini kuna mtu ananielewa? Utakatifu ni mchakato. Ni kama mtoto anayezaliwa leo hawezi kuwa mkubwa leo. Ni sawasawa mtu aliyozaliwa mara ya pili, kuna mchakato wa kukua. Je, mtoto anapokuwa akifanya kosa ananyimwa chakula? Mtoto akijinyea asivalishwe nguo tena? Ndipo Mungu akanambia hawa watu wako kwenye mchakato, lakini nitawapa baraka zao, nitawapa vyakula vyao, nitawapa kazi zao, nitawaponya magonjwa yao, kwa sababu ni wana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31.
Musa na Haruni wakaenda.
Musa na Haruni wakaenda
wakakusanya wazee wote na watu wa Israeli.
Ndio.
Haruni akawaambia maneno yote ya Bwana alionena na Musa, akizifanya zile ishara mbele ya watu.
Ndio.
Watu wakaamini.
Watu wakafanya nini?
Wakaamini.
Alafu
na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu.
Wakasujudu. Nataka nianzie hapo. Cha kwanza kilichoanzwa ni ishara. Nisikilize vizuri. Mungu alimtokea Musa akasema, nenda ukawatoe wana wa Israeli. Cha kwanza alipofika pale ni kuwaita wazee ili kusudi wao waamini. Cha kwanza alipofanya ilikuwa ni ishara na maajabu. Kuna mtu ananielewa? Lakini akawaambia Mungu amenitokea, lakini kwanza wacha tuanze na ishara ambazo hamjawahi kuziona. Mumekaa hapa Misri hamjawahi kuona mambo haya. Wakapigwa ishara na miujiza, akili zao zikafunguka. Kuna mtu ananielewa? Lakini sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Wakapigwa ishara pale, wakaona huyu ni Mungu. Kilichofuata wakasujudu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ninaona kuna mtu ambapo kuna mlango unafunguka, si kana kwamba wewe ni mtakatifu, lakini kwa sababu umemwamini Yesu, ninaona ishara na miujiza katika familia yako, katika ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akikuita kwa ajili ya kitu, hata maandiko jinsi anavyoyatafasiri una tofauti tofauti. Akasema, akawaita wazee wote ambao wamekata tamaa, wana uchungu, wameshalia sana. Akawaeleza maneno, kilichofuata ni ishara. Walipoona ishara wakasujudu, wakasema kweli Mungu ametukumbuka. Kuna mtu ananielewa? Ninajua kuna mtu umekaa kwenye shida muda mrefu, umemwomba Mungu, tegemea ishara na miujiza na uponyaji leo. Nasema tegemea ishara na miujiza na uponyaji leo. Hata Mungu asingemtumia Musa bila kumuonyesha ishara kwanza. Cha kwanza alipokwenda kwa Musa, alimuonyesha ishara ya kijiti kinachowaka hakiteketei. Kuna mtu ananielewa? Alimuonyesha ishara ya kijiti kinachowaka moto na hakifanyi nini? Hakiteketei. Na Musa alipoona akasema, maono haya ni maono ya ajabu. Tangia achunge wanyama hajawahi kuona kijiti kinaungua na hakiteketei. Moto unawaka na hakifanyi nini? Hakiteketei. Musa akasema hii ni nini?
Mungu akamweka katika attention kwamba hiki ni kitu gani. Kusogea pale, Mungu ndo akazungumza naye. Akasema mimi ni Mungu. Haleluya. Ili kusudi Mungu azungumze nawe, lazima kupiga ishara na maajabu ili kusudi akili yako ifunguke. Ninaona kuna mtu ambaye umepitia magumu, kuna ishara unapokea leo, kuna miujiza unapokea leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Musa asingeweza kumwelewa Mungu angekutana naye tu hivi bila kuonyesha kitu ambacho sio cha kawaida. Bila kuonyesha kitu ambacho sio cha nini? Tangia nimeisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ishara na maajabu zinatangulia. Unaamini katika miujiza? Unaamini katika ishara? Unaamini katika uponyaji? Sema ninaamini katika ishara, miujiza na uponyaji. Nisikilize vizuri. Huwezi kufanikiwa bila ishara na miujiza. You will never be successful in your life. No matter how you work hard, very hard, but you will never make it. Kwa sababu gani? Ndio maana watu ambao wasiookoka wanasema mvuto, kwamba yule ana nini? Ana mvuto, nyota yake imefanya nini? Imeng'ara. Hapana. Katika ulimwengu wetu sisi tunaita ni ishara na miujiza. Unayohitaji wewe ni ishara na maajabu katika kazi unayofanya. Mungu akuinue, akutengenezee njia ambayo sio ya kawaida. Utakapoanza kuona umepanda, na kwambia utasujudu na kuabudu. Hakuna mtu atakwambia kusujudu, hakuna atakwambia kuabudu. Utasema hili lililofanyika sio la kawaida katika maisha yangu. Mungu wangu anabaki kuwa Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, ishara ilitendeka. Cha kwanza, ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yesu alipokwenda Kana ya Galilaya ili kusudi ajitangaze kwanza, alifanya nini? Alibadilisha maji kuwa nini? Kuwa divai. Na Yesu hakutaka kuambia sasa tuje tuombe, nyinyi hamko sawa. Kuna watu katika sherehe hawako sawa, wanakunywa divai ambayo hii hawatakunywa, watakaokunywa ni walio sawa. Alichofanya, aliweta wanafunzi, nendeni mkateke maji jazeni, alafu choteni mpeleke. Walikunywa watu wote wa hali yote waliokuwemo ndani mle, waliokuwemo ndani, mpaka mkuu wa meza akasema, haijawahi kutokea divai njema umeiweka mpaka sasa. Kwa utaratibu wetu uwaga tunaanza na njema, watu wakishachoka akili zimeyumba wanaletewa iliyo mbovu, lakini umeweka njema mpaka sasa. Ulikuwa ni muujiza wa kwanza ambao wanafunzi uliwafanya wamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ninaona kuna mtu hapa unatendewa ishara, miujiza na maajabu. Ninaona kuna mtu hapa unapokea uponyaji. Ninaona kuna mtu hapa unapokea baraka. Ninaona hapa mtu unapokea uponyaji. Maana Yesu yuko kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nisomee Kutoka 6 mstari wa 9.
Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya.
Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya.
Lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo.
Lakini hawakufanya nini?
Hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo. Na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Nisikilize vizuri. Utanielewa. Musa alivyoitwa na Mungu akaenda kule akawaambia, alipotenda ishara na miujiza walisujudu, wakajua Mungu amekuja kwa ajili yao. Nisikilize vizuri. Walisujudu wakafurahi, wakajua Mungu amefanya nini? Amewatokea. Na Farao alipopelekewa taarifa akawaambia, Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana, hata niwape ruhusa. Simjui Bwana. Kilichofuata, Farao akaongeza utumwa wa wana wa Israeli. Akaongeza machungu, akaongeza matatizo, kibarua kikawa kigumu. Wakachukia wokovu, wakachukia kwa nini Musa amekuja, kwa nini Musa na Haruni wako hapa. Wakachukia. Musa anawafuata kuambia neno la Mungu, anawaambia kuna Mungu Mwenyezi, kuna Yawe. Anasema hawakumsikiliza. Hawakumsikiliza kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya uchungu na ugumu walionao.
Kumhubiri mtu ambaye ni mgonjwa, ambaye ni maskini, ambaye hali chakula, akasikiliza neno la Mungu. Mtu huyu anahitaji ishara na miujiza, atolewe mahala alipo, halafu asujudu katika jina la Yesu Kristo. Nasema ninaona kuna mtu unainuliwa leo. Ninaona kuna mtu unaponywa leo. Ninaona kuna mtu unabarikiwa leo. Haijalishi historia yako, haijalishi ukoo wako, lakini kwa sababu uko ndani ya madhabahu ambapo Yesu anahubiriwa, utaondoka na kile ulichokujia hapa, utaondoka na kile ulichomwomba Mungu, na Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika mstari wa kwanza walisujudu, wakasema Mungu ametukumbuka. Baada ya kuona ile ishara, baadaye baada ya magumu ishara imefanya nini? Imetoweka. Akaja Musa anawahubiria, hawakumsikiliza kwa sababu ya uchungu na ugumu waliokuwa nao. Hawakumsikiliza. Mungu akaniambia, bilionea, achilia neema kila Jumapili. Hao watu wakipata neema, maisha yao yakaenda, watanifata kokote nilipo. Asema watanifata kokote niliko. Popote. Mungu leo akakubariki, akakupa nyumba, akakupa gari, akakupa fedha, utamfuata popote alipo. Nasema utakuwa naye mahala popote alipo. Lakini kama nitakuhubiria Yesu ambaye unaondoka na matatizo yako, unakuja unaondoka na ugonjwa wako, utafika utakuwa kama wana wa Israeli, hutasikiliza injili, utaondoka na uchungu wako. Mungu amenipa neema hii, ninatamka neema hii iwe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini Musa amejitahidi kuwahubiria. Amesema Mungu amenituma. Wanasema sisi hatutaki kusikia. Hatutaki kusikia. Maana kuja kwako umetuweka kwenye shida. Kuja kwako sasa hivi tumekuwa kwenye utumwa mkubwa. Ni bora tulivyokuwa mwanzo, tulikuwa tunapewa majani. Ni bora kabla sijaokoka nilikuwa napata pesa ya kula. Ni bora wakati nikiwa duniani simu yangu ilikuwa ikosi vocha. Ni bora nilikuwa sikosi hela ya daladala au Uber. Lakini tangia nimeokoka, shetani ametangaza ugumu wa maisha, na ndio maana watu hawasikilizi. Mungu amenituma kuwa nabii wa kuleta na kuachilia neema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mahala ambapo pana ugumu, pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Mahala ambapo wachawi wamefunga njia yako, neema ya kufungua njia iko hapa. Pokea neema hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba Mungu akufungue moyo. Kila unapokuja kanisani unakuja kupokea. Haijalishi umepitia nini. Haijalishi umepitia nini. Ndio maana Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya nini? Ya dhambi, nami nitawapumzisha. Njoo na matatizo yako yote, yabebe yote. Mwambie Yesu, pamoja na makando kando nilionayo, Jumapili nitakuja kupokea neema, maana nahitaji kupumzika. Mimi bila wewe siwezi kufanya jambo lolote. Sitokata tamaa. Unakuja ukitegemea, na ukipata ufunuo huu utaanza kuona kuna mizigo inaondoka, utaanza kuona kuna tabia ngumu zinaondoka, utaanza kuona Mungu anakupa wepesi katika kila jambo unalofanya katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Twende katika kitabu hicho hicho cha Kutoka, nisomee mstari wa 10.
Bwana akasema na Musa.
Bwana akasema na Musa.
Akamwambia, ingia ndani.
Akamwambia, Ingia ndani.
Ukaseme na Farao, mfalme wa Misri, ili wape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake.
Ndiyo. Mstari wa 10 tu. Nisikiliza vizuri. Wana wa Israeli wamekataa kumsikiliza Musa. Maana yake wamekataa kusikiliza neno la Mungu. Sio mimi lakini. Kuna mtu ananielewa? Si wamekataa? Hawakumsikiliza Musa. Mungu aliahirisha wokovu? Mungu hakuahirisha wokovu. Hakuahirisha. Japokuwa wamekataa, lakini Mungu hakusema kwa sababu wamekataa ninaachana nao. Akasema japokuwa hawajakusikiliza Musa, neema yangu ipo. Ingia kwa Farao awachie watu wangu. Kuna mtu ananielewa lakini? Ingia kwa Farao awachie watu wangu. Japokuwa umekuwa na mashaka, japokuwa umekuwa na kutokuamini, lakini mpango wa Mungu hauwezi kuahirishwa kwa ajili yako. Mungu atahakikisha amekutoa mahala ulipo. Mungu atahakikisha amekubariki. Mungu atahakikisha amekuponya. Japokuwa umekata tamaa, wamekwambia haiwezekani kutoka mahala ulipo, wamekwambia haiwezekani kubarikiwa, lakini Mungu hataacha makusudi yake. Ni lazima kuinue mahala ulipo.
Ni lazima akuponye, ni lazima akuokoe, ni lazima akufikishe mahala anataka akufikishe, ni lazima akutoe utumwani, maana amesikia kilio chako. Ni lazima ubarikiwe. Hii sio mawazo ya mtu, ni mawazo ya Mungu mwenyewe. Mtu amenielewa aseme yeah. Sijui kama mtu ananielewa. Si wamekataa, wasema tukusikilize, tukusikilize, hatukusikilizi. Ninajua kuna mtu hapo umekuja katika mlengo huu, nikajaribu, maana hata hamu ya kuja kanisani haipo. Umekuja kujaribu, umekuja tu kujaribu, wacha twende, kwa sababu watu wanasali, tukaone. Si kama mtu ananielewa. Lakini pamoja na hiyo attitude, ninakuhakikishia Mungu aliyenipa neema hii anakupa neema hii wewe. Si kama mtu ananielewa? Nasema Mungu anakupa hiki kibali, utaanza kuona wepesi kwa kila jambo unalofanya katika maisha yako. Utaanza kuona adui wanavyosambaratika katika maisha yako. Utaanza kuona familia yako jinsi inavyokuwa na furaha. Kuna mambo umemwomba Mungu kwa muda mrefu mpaka inafika nafsi inakuwa ngumu. Unajiuliza, Mungu uko wapi? Mungu yuko hapa leo, yuko hapa, yuko pamoja na wewe. Usiangalie mbinguni, Mungu yuko hapa, yuko ndani yako, anasema na wewe. Usiangalie mawinguni, yuko ndani yako. Neno la Mungu liko ndani yako. Leo ninaona kuna mtu unabadilishwa mahala ulipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona wachawi wakikuachia, ninaona waganga wakikuachia, ninaona majini yakikuachia, ninaona wafanya kafara wakiondoka, ninaona njia zikifunguka, ninaona kuta zikianguka, ninaona Jeriko ikianguka, bahari ya Shamu inagawanyika, maji ya mto Jordan yanagawanyika. Oh, hallelujah! Mahala ambapo una chakula ninaona mana, ninaona kwale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona maji yakitoka kwenye mwamba, mahala ambapo huwezi kupata maji, Mungu yuko pamoja na wewe. Na ndio maana nasema kwamba unahitaji ishara na miujiza. Wana wa Israeli wametoka Misri kwa mapigo 10, au sio? Na mapigo nani alifanya? Alifanya Mungu kwa mkono wa Musa. Alisema kafanye ishara hizi nilizoweka mkononi mwako. Ina maana Farao asingewaachilia wana wa pasipo nini? Mapigo. Labda nikwambie ugomvi, unajua Mungu hana ugomvi na shetani. Maana najua shetani ni inferior. Sawa? Shetani hana nguvu ya kupigana na nani? Yaani ameshamalizana naye. Ugomvi na Mungu unakuja mahala pale ambapo shetani amekuzuia katika kambi yake usifike kwenye hatima yako. Si kama mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mahala ambapo shetani amekuzuia katika kambi yake, hataki utoke kama Farao alivyofanya. Akasema siwapi ruhusa. Kuna watu ambao hatima zenu ni kubwa sana mahala hapa. Kuna watu wengine ambao ni matajiri sana hapa, lakini utajiri wenu haujaonekana. Kuna watu ambao mnatakiwa kuwa watu wakubwa sana, lakini bado kuna kambi imekushikilia. Hapo Mungu ndipo anaposema sasa Farao atajua kwamba mimi ni Jehova, maana kwa mkono wangu atakufukuza, maana ninaweka mkono wangu katika Misri na yeye atakufukuza. Ugomvi wa Mungu na shetani ni wewe kukuachilia ubarikiwe, ni wewe kukuachilia upone, ni wewe kukuachilia uwe na furaha. Ndio ugomvi wa Mungu na shetani. Anasema ninaweka mkono wangu katika Misri na Farao anaenda kuwafukuza. Ninaona kuna mtu unafukuzwa katika kambi ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wamezuiwa mahala fulani ambapo huwezi kutoka. You are crying every day and every night. Anasema Mungu uko wapi? Mungu yuko hapa. Anasema Mungu yuko hapa. Mungu yuko ndani yangu. Usimtafute mbinguni. Usimtafute mbinguni, yuko hapa. Anasema ndani yangu. Usiseme Baba uliye mbinguni. Hapana. Baba uliyepo hapa sasa hivi ndo anafanya kazi. Ninaona kuna watu wanainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikwambie hivi, pasipo Mungu kukufanyia ishara, maajabu na miujiza katika maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa na furaha.
Daudi alisema, je, tutakuabuduje Mungu tukiwa utumwani? Tutakusifu vipi wakati tukiwa na njaa? Tutakusifu vipi? Tutakuabudu vipi tukiwa wagonjwa? Tutakuabudu vipi tukiwa tunateswa? Tutakuabudu vipi? Ndio maana Gideoni aliamua kupepeta ngano akajifiche. Amechoka. Amesema tumesoma matendo yako makubwa. Tumesoma matendo yako makubwa. Tumesoma jinsi ambavyo umegawanya bahari ya Shamu. Tumesoma mapigo 10. Tumesoma Jordan, watu walivyochukua mawe ya kumbukumbu, jinsi ulivyoleta mana jangwani, jinsi ulivyotoa maji, lakini mbona hatuyaoni mambo haya? Mbona kwetu hayapo? Unamsoma Ibrahim na baraka zake alifanya kuwa taifa kubwa, lakini wewe huwi mkubwa. Umesoma Lazaro alivyofufuliwa, lakini wewe bado na matatizo. Mwanamke aliyetoka damu miaka 12 amepona, lakini wewe bado na ugonjwa. Unajiuliza, hivi Mungu ni historia au ni hadithi? Nazungumza na mtu. Nazungumza na mtu. Niliwaambia watu, mimi sitaki Mungu wa hadithi. Ninahitaji Mungu wa matendo. Ninahitaji Mungu wa kutenda. Ndio maana neno linasema kwamba ufalme wa Mungu hauko katika neno, bali uko katika nguvu. Ufalme wa Mungu hauko katika kusema, uko kwenye matokeo. Mungu hauwezi kumuona kwa sura, lakini matokeo yake utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea neema. Leo kuna watu mtaponywa. Nasema kuna watu hapa mtaponywa ambao mmekata tamaa. Kuna mtu anaelewa, lakini kila mtu anajua ni nini kinamsumbua. Lakini nakuhakikishia leo kila mtu aliyekuja hapa ataondoka amepona, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Nasema Roho Mtakatifu yuko hapa. Ninaamini katika miujiza. Ninaamini katika ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu anakupa uponyaji wako. Leo Mungu anakupa baraka yako. Leo Mungu anakupa utajiri wako. Leo Mungu anakupa furaha ya ndoa yako. Leo Mungu anawafanya watoto wako kuwa vichwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Wacha nikupe mstari mwingine. Twende katika kitabu cha Kutoka hicho hicho. Mstari wa 12.
Kutoka sura ya 6 mstari wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Musa akanena mbele ya Bwana.
Ndio.
Akasema, tazama, hao wana wa Israeli hawakunisikiza mimi. Basi huyo Farao atanisikizaje mimi niliye midomo isiyo tohara?
Nisikilize vizuri. Musa naye amefika mahala amefanya nini? Amechoka. Hivi unafikiri wewe ni wa kwanza kuchoka? Wewe sio wa kwanza kuchoka. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio fanya nini? Wa kwanza kuchoka. Musa anasema, Mungu, umenionyesha ishara ya moto na kijiti hakiangamii. Umeniambia nimekubali, nimekuja kufanya ishara tena, watu wamesujudu, lakini mambo yamekuwa wagumu, watu hawataki kufanya nini? Kunisikiliza. Mungu anamwambia nenda, anasema hawa watu hawa ulionituma kwao hawajanisikiliza. Farao atanisikiliza mimi? Ameingia na mashaka, eh? Ameingia na nini? Ameingia na nini? Ameingia na mashaka. Amesema Farao, kama hawa watu wako uliyesema umesikia kilio chao hawajanisikiliza mimi, Farao atanisikilizaje mimi? Na amesema mimi midomo yangu haijatahiriwa. Amejiwekea na tabia nyingine. Unajua kama Mungu hajakujibu utakuwa na mashaka. Watu wote ambao wanampenda Mungu ni kwamba walikutana na Mungu akawatendea. Kuna mtu ananielewa? Lakini wote ambao Mungu aliwatendea na anaendelea kuwatendea. Yaani sio Mungu akutendee jambo moja anyamaze, akutendee leo, akutendee kesho, mpaka kufa kwako unatendewa, unaona baraka. Ninaona neema hii. Mungu anaanza kufanya leo ishara na miujiza kwenye maisha yako, hata acha kufanya. Kuanzia leo mpaka unazeeka, utakuwa unapokea jambo jipya, utakuwa unapokea habari njema, utakuwa unapokea ushindi kwa jina la Yesu. Mungu anaanza leo na hata acha. Ninaona kuna jambo katika ulimwengu wa roho linafanyika. Mungu anaanza kutenda na hata acha. Mungu anaanza Kushindia na hataacha. Mungu anaanza kuinua na hataacha. Mungu anakuponya, ataendelea kukuponya, ataendelea kukuponya, ataendelea kukubariki, ataendelea kukuinua mpaka watu watashangaa, watasema tunataka Mungu wa mtu yule katika jina la Yesu Kristo. Ili kusudi kutamani kuondoke, unahitaji neema ya Kristo iwe ndani yako. Unahitaji muujiza wa kubadilisha moyo wako uwe moyo wa nyama, usiwe moyo wa jiwe. Na jambo hilo likifanyika, kiu yoyote inaondoka, kwa sababu muujiza umefanyika ndani yako. Ndipo unakuwa mtakatifu, sio kwa nguvu zako, lakini kwa kazi ya msalaba aliyofanya Yesu Kristo pale alipomwaga damu. Ndio maana hatujitahidi, ndio maana hatujaribu kujitahidi, maana Yesu alifanya jambo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyetuma maombi Yesu aje afe msalabani. Hakuna mtu nabii aliandika, tunaandika barua kwa sababu ya ulimwengu umeharibika, Mungu mlete Kristo. Hapana, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ya pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Yohana inasema nao wakamwamini kwa sababu ya miujiza aliyowafanyia wagonjwa, wakamwamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona kuna mtu unapokea neema hii katika jina la Yesu.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.